Yo, mimi naitwa Vidox, niko na Yusuph Mlela Mnyamwezi, tuko zetu Kibiti. Ameshiriki kwenye kampeni ya kugawa viatu ya Samia Nivishe Kiatu ambayo inaendeshwa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanawe inaongozwa na Steve Nyerere. Mzee wangu kama kawa Kinyamwezi.
Eh bwana, kama dawa niambie. Eh bwana, ki uzungu mwingi sana, ududu.
Umeshiriki kwenye kampeni vipi? Experience kipi umeona na una lipi la kuongea?
Kiukweli kwanza hichi ni kitu kikubwa sana. Samia Nivishe Kiatu ni kampeni kubwa sana. Nimejionea leo jinsi watoto wale walivyokuwa na uhitaji. Kwa kweli si tu viatu, nilikuwa tunaomba kwa wadau kama wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kutusupport zaidi, kwa sababu huko vijijini ndio tumegundua watu wana uhitaji kiasi gani. Umeona eh? Si viatu tu, bali hata yale majengo ya shule jinsi yalivyokuwa. Kiukweli nimeona jinsi gani watu walivyokuwa na uhitaji. Kiukweli mimi nashauri tushirikiane kwa pamoja katika kumvisha mtoto wa Kitanzania kiatu. Yeah.
Sawa, tukiachilia mbali hilo, wewe bana, hivi karibuni umetrend sana mtandaoni kuhusu kutaka pambano na Mandonga. Vipi mchakato ukoje? Mmefanikiwa na lolote linaweza likatokea hivi karibuni?
Mandonga mtoto mdogo ya mtoto mdogo ameniogopa kwa sababu tulikuwa tunaanza process, naona amechukua pambano jingine ambalo analifanya Novemba. Lakini nataka nikwambie Mandonga, jiandae. Kama utataka iwe December, iwe January, muda wote mimi nitakuwa niko tayari. Nataka nifanye naye pambano kwa sababu naamini kabisa kama watu wanaweza kumdondosha, hata mimi naweza kumdondosha pia. Yeah.
Wadau washajitokeza.
Yeah, wadau walikuwa wameshajitokeza na process zilikuwa zimeanza, lilikuwa tu ni kumcheki yeye. Lakini nimeshangaa ameniogopa. Yeah, usiogope.
Amesema nini?
Ameniogopa sasa maana yake kuchukua pambano na mtu mwingine maana yake nini? Maana yake kaogopa mziki huu, kakimbia.
Kakimbia.
Na ameona Bongo Movie huyu ataniua.
Kachimba.
Oya, nakupiga kama gita, jiandae.
Yeye amesema sasa hivi ana ngumi fulani ambayo inakata kona kushoto na kulia.
Sasa yeye anapiga kushoto na kulia na mimi nainama kushoto na kulia. Yaani mimi niko kitofauti. Mimi haniwezi. Mimi ni mkali kuliko yeye. Mimi naamini.
Ushaanza tizi.
Nimeshaanza matizi nafanya muda mrefu. Unajua mpaka naongea maneno haya maana najiamini. You understand? Sijatokea katika boxing muda mrefu, lakini ninaweza kufanya kitu na naamini kinaweza kuleta impact katika industry ya boxing Tanzania.
Nice. Hivi karibuni ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, niliona Ebitoke ameposti picha caption fulani la kimahabahaba. Watu wakahisi jambo limerudi tena nini?
Ebitoke ni mtu wangu sana, of course, pamoja na yale yote, lakini mimi na yeye tunaheshimiana sana na tunapendana sana. That's all I can say.
Kimapenzi ama ile ya kawaida tu?
Tunapendana. Tunapendana mimi na yeye.
Kwa bado mpo sana.
We just love each other. That's all I can say.
Mara mwisho kwenda kumtembelea kwake ilikuwa lini?
Tutembeleane, lakini mara mwisho ni kama wiki moja imepita tumewasiliana.
Kwa simu.
Yeah, kwa simu. Yeah, lakini
Yeye ndo alipiga, wewe ulimpigia?
of course alinipigia kwa ajili ya kuniwish birthday yangu.
Jina gani la utani mnapenda kuitana wewe na Ebitoke haswa haswa? Kuna kila mtu ana jina lake la utani na mtu wake. Wewe jina gani na rafiki yako mnapenda kuitana?
Sisi tunaitana tu bebe bebe. Yeah.
Kinyamwezi wewe.
Yaani ududu mwingi.
Sasa hiyo bebe bebe imebaki kwenye simu tu ama ina namna nyingine inaendeleaga?
Naweza nikasema hivyo, ni bebe bebe tu. Popote tu sisi tunaweza, hiyo inaweza ikaitwa.
Haikuletei shida kwenye mahusiano ambayo uko nayo?
Haileti shida kwa sababu sipo kwenye same serious. Kwa hiyo kwangu mimi haileti shida.
Uko na mtu ila sio serious.
Yeah, iko serious.
Na anajua kwamba iko serious hiyo relationship.
Yeah, of course, mimi my relationship zangu zote lazima watu tunaongea kwanza na tunapanga jinsi gani ya kuishi. Yeah.
Kwa hiyo kwenu mmeipaje?
Unasema?
Hii relationship yenu mmeipaje?
Sio serious.
Sio serious.
Yeah.
Labda inaweza kuwa ni
Ikawa yani tunaweza tukaisema kama ni
best friend with benefit hivi.
friend with benefits au inaweza ikawa, yeah, tuseme friend with benefits. Yeah, inatosha kuita hivyo.
Mkiwa mna vibe simu zinaita, lakini hakuna kufuatiliana.
Kama kawaida. Hakuna kufuatiliana.
Kwa hiyo ukiwa na mtu wako akiwa na mtu wake fresh,
Kila mtu na mambo yake. That's all I can say.
haitakupa wivu Mlela.
Hainipi wivu kwa sababu mimi Mnyamwezi, unajua mimi nimezaliwa kwa ajili ya kula raha, kwa ajili ya kuwa na furaha katika hii dunia. Understand? Lakini sijazaliwa kwa ajili ya kuona wivu au kuonea wivu. Mimi ndo maana niko flexible and I'm happy na maisha yangu.
Bana, haina noma, mimi nikutakie kila la heri.
Asante ndugu yangu, pamoja.
Bless.
Yeah, blessing, yeah.